Hizi tunaweza ukajikuta unamsikia mhubiri anachoongea na wewe sicho kinachotoka kwa Bwana. Kwa hiyo lazima wapatikane watu ambao wanaweza wa kuliombea kanisa, wa kuombea mchungaji, wa kuombea watumishi wa Mungu, ili wasitoke kwenye direction ya Mungu. Sio shida wewe kubaki. Ndio maana mtu anaweza akabakishwa akawa ni nabii, lakini matendo anayoyafanya unajiuliza mbona yanawapotosha watu. Ni kwamba shetani ana tabia ya kuwatoa watu kwenye direction ya Mungu, anawabadilishia mwelekeo, anawafanya watu waishi tofauti na Mungu anavyoishi anapotaka. Twende tusome 23 Yeremia mstari wa 23 wa kwanza. Yeremia 23 mstari wa kwanza, tarukaruka. Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yao na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaolisha watu wangu, mumewatawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana, nami nitawakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena katika mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Kwa nini Mungu analeta uamsho? Analiheshimu kanisa.
Amina.
Watu walionunua kwa damu yake ya thamani, Mungu anaheshimu. Sasa analeta uamsho ili arudishe sura ya kanisa. Ndio maana kipindi hiki cha uamsho, wachungaji, maaskofu, mitume na manabii, muelewe, kabla Yesu hajarudi, analo kundi ambalo anataka litengeneze, aweze kulinyakua. Wote hawataenda jehanamu. Mungu wako watu watakaowatengeneza. Kwa hiyo atakachokifanya ni hiki, atawachomoa kwenye makanisa ambayo anajua hawapati chakula cha kweli. Atawapeleka kwenye makanisa ambayo anajua wanapata chakula cha kweli, na chakula cha kweli ambacho wanatakiwa kipate ni waambie ubaya wa dhambi. Hicho ndio namba moja, kwa sababu matatizo yote chanzo chake ni dhambi. Waambiwe wakae sehemu ambao wanaambiwa dhambi ni mbaya, waambiwe namna hii, wakiishi ndio wataweza kufanikiwa. Sasa twende mstari wa 23. Twende mstari wa 23. Twende mstari wa 23. Tuanzie mstari wa 21. Nimekwambia hivi, kuna hatari ya mchungaji kupotezewa direction yake, mwelekeo wake. Kuna hatari ya mtu kubakizwa na cheo cha kwamba yeye ni mzee wa kanisa ila amepoteza direction, mwelekeo wa kimungu. Kuna hatari mtu kubaki kuwa shemasi ila mwelekeo umebadilika. Kuna hatari ya mtu kubaki kuwa mhubiri ila direction amepoteza, kwa sababu sikiliza, atakubakizia jina ila atakubadilishia mwelekeo. Utaanza kufanya vile vitu ambavyo sivyo Mungu amesema. Kwa hiyo sio kwamba waimbaji wataimba, wataimba kabisa. Ndio maana unaanza kuona sasa direction ya ibada imetoka. Waimbaji wanaimba nyimbo za kushindana. Huyu katoa video hii, naye anatoa video fulani kwa ajili ya kushindanisha. Wanasema ukifanya video fulani ambayo umevaa mavazi mafupi ndio inahiti. Ina maana direction ya Mungu itatoka. Unielewe vizuri. Unielewe vizuri. Jina la kwamba huyu ni Pastor Benja litabaki pale pale. Litabaki pale pale. Ila mwelekeo unaweza ukabadilisha. Kwa hiyo kila mtumishi lazima aangalie mwelekeo wake yuko wapi. Ndio maana Daudi akasema, Bwana angalia kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, angalia, maana iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Ndio maana jana kuna mtu aliniuliza akasema, mbona nimeenda sehemu fulani, nimeenda kuombewa, huyo mtu anatenda miujiza, lakini baba mchungaji, mbona anafanya miracle, lakini mbona tabia zake ni za ajabu? Nikamwambia hivi, Bwana alishaweka wazi, akasema hivi, siku hiyo wengi watakuja kwa jina lake, watasema hatukutoa pepo kwa jina lako, Atasema siwajui, ondokeni. Kipimo halisi cha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu ni namna gani ameijenga roho yako ikae kwa Kristo.
Amina.
Miujiza alifanya hata Farao. Na ndio maana mimi nawafundisha wanangu wote mlioko chini yangu. Mimi mchungaji wenu, Bwana amenipa karama ya miujiza, lakini hamjawahi kuniona hata siku moja ninatuna mabega kwa sababu ya kuwafungua watu, kwa sababu najua ya kwamba kile kikubwa alichonifanya Yesu, nizifundishe nafsi zenu zimjue Bwana.
Amen.
Zimjue Bwana. Unaweza ukafanywa miujiza ikatokea, lakini bado wewe ni muhuni tu. Lakini nikikwambia umjue Bwana, ina maana nakwambia dhambi jitenge nayo. Kwa sababu hatutaurithi ufalme wa mbinguni kwa sababu tuliona miujiza. Wana wa Israeli waliona miujiza mingi sana, lakini waliorithi nchi ya ahadi walikuwa wawili. Fikiria, si waliona miujiza? Hawakula mana jamani. Bahari ya Shamu haikupasuka. Mungu hakushusha moto. Jamani, hakubadilisha, hakumuinua nyoka mmoja kalamba nyoka zote za Farao. Sasa si waliona miujiza mingi, lakini kwa nini hawalizuiliwa? Ni kwamba shetani anafanya vita usiende kwenye nchi ya ahadi. Na sisi baada ya hapa tuna maisha yetu. Baada ya kula na kunywa tuna maisha yetu. Kuna maisha ya mtu kumaliza safari mmoja mmoja, na kuna maisha ya mtu kulala peke yake. Sasa twende mstari ule wa 21. Mimi sikuwatuma manabii hao. Umesikia? Lakini walikwenda mbio, sikusema nao, lakini walitabiri. Pointi yangu nimekuambia hivi, kipindi cha uamsho, tumia muda wa kumwombea Pastor Benja, kwa sababu wewe una uhakika wewe hauna mwingine ambao unamtazama zaidi ya Pastor Benja. Unapotegemea niweze kukuhudumia, lazima upigie hatua kuniombea kwamba Mungu, ninakuomba umpe chakula, umpe neema, umpe neno, umpe nguvu. Yale yanayonielekeza yao yametoka kwako, asipotee njia. Kwa hiyo nimekuambia kubaki na jina la uaskofu sio shida. Shetani anaweza kukubakizia, lakini kukutoa kwenye target ya Mungu ni rahisi sana. Kwa hiyo unatakiwa ulinde, usitishwe na jina. Tafuta kulinda maisha yako binafsi. Mimi Pastor Benja ni mwanafunzi wa Yesu, sio mchungaji kwanza. Nikijijua mimi ni mwanafunzi wa Yesu, nitatunza mahusiano yangu na Mungu. Upako wangu utatunzwa. Bado nitabaki kwenye direction ya Mungu. Namba moja, mimi sio nabii. Namba moja ni mwanafunzi wa Yesu. Sasa watumishi wengi wanabakiki na majina: askofu, mzee wa kanisa, shemasi, nabii. Unaona leo nimekuja mpaka mapepo yananitaja jina. No, angalia direction yako na Mungu. Bado uko na Mungu au Bwana amekuacha? Ndio maana Bwana analitaka sasa kanisa la Mungu lirudi kumtegemea Mungu, lisijiongoze wao kama wanavyotaka, kwa sababu Bwana ameacha. Hali imekuwa tete, anawataka waaminio warudi. Warudi wapi? Warudi kwenye njia ya Bwana. Warudi wapi? Warudi kwenye mstari wa Bwana. Warudi wapi? Warudi kumcha Mungu aliye hai. Twende mstari unaofuata. Anasema mimi sikuwatuma hao manabii. Wewe unamsikiliza anasema nabii leo ametabiri. Je, ulikuwa ni msimu gani? Ulikuwa ni msimu gani huo? Mpaka Mungu anasema sikuwatuma. Mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri. Lakini kama wangelisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikilizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza wasiache njia zao mbaya na matendo yao na uovu wa matendo yao. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi ni Mungu, mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu awaye yote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Asema Bwana. Je, Mbingu na nchi